Matumaini na Kiwewe. Kwema jamani.
Ah, kwema.
Habari zenu?
Habari zetu zipo mukide.
Kabisa.
Mukide.
Matumaini.
Shwari.
Eh.
Shwari
By the way, sasa hivi mnaonekana mko karibu sana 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 sana.
Ah, ukiona watu karibu, wapo karibu karibu, ujue kuna neema, neema ipo hapo. Huyu alikuwa zake huko kwao huyo Uyole, mimi nilikuwa zetu Kishumundu, sasa tupo pamoja for life.
Okay.
Yeah, of course.
Okay. Na upamoja wenu unazalisha kitu gani mkiwa pamoja hivi?
Kazi. Yani umoja wetu sisi sana sana kazi inakaa vizuri. Sababu tunaelewana kwenye uchezaji, hata katika maisha tu ya nje ya kawaida ni marafiki wa hasa. Kwa hiyo yani tunaelewana vizuri, tunajuana, tunafahamiana vizuri.
Okay. Okay. Nani alianza kutambua mwenzake kwamba sisi tukiwa pamoja tunaweza kufanya kitu kikubwa sana?
Mimi hapa mwalimu.
Wewe ndo ulinitambua.
Mimi ndo nilimtambua kwamba huyu ana kipaji, ana talent Kaole. Kwa sababu nilimkuta Kaole. Mimi Kaole nilijiunga 2005, huyu 2003 kuingia pale mimi nikapata nafasi ya kucheza kwenye TV. Huyu alikuwa hajapata nafasi ya kucheza kwenye TV. Mwisho wa siku nimeona kipaji chake nikamshawishi boss Lei, nani Vincent Kigosi Lei, bwana Lei, kuna kipaji hiki kietu inaweza tukacheza nacho kikawa kitatusaidia, kikanisaidia mimi. Kwa hiyo nikamchukua, mwisho wa siku nika apply maombi kwa Vincent Kigosi Lei. Mwisho wa siku Lei akasema jembe lilete kwenda kutestiwa, itakiwa testiwe sini moja tu ya ndani kama mfanyakazi wa ndani wa kike. Ile kupiga moja wananchi watu tunamhitaji yule Matumaini Angwisa, kwa anatumiaga Angwisa. Angwisa namhitaji kipindi hiko sio Matumaini, lakini baadaye nikakaa nikalitaja jina yake Matumaini, na jina nilimpa mimi Matumaini boss. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi ndio tupo kwenye harakati za kimaisha hivi, ndio.
Lakini nirudi kwa Matumaini, safari ilikuwa ndefu sana bila shaka, umepitia vitu vingi mpaka sasa hivi uliko hapa. Game ya uchekeshaji unaionaje kwa upande wako?
Game ya uchekeshaji nzuri, pia ina changamoto zake. Lakini tuseme kwa mtoto wa kike kutoka, aisee, nimepitia changamoto nyingi. Kwa sababu mimi sijapita magrupu mengi. Mimi nimejiunga Kaole na nilikuwa natamani tangu mwanzo, tangu niko mdogo nijiunge Kaole, na ndio ilikuwa grupu ambalo lilikuwa watu, yani maido wangu alikuwepo mule. Umeona, na kweli nilijiunga, ndoto yangu ikatimia, nikajiunga. Nikutana na changamoto nyingi mbalimbali. Mpaka huyu jamaa anakuja, nishakaa mimi miaka 2 sijashuti, hata sijui kamera ni nini. Ona watu wanaenda na shuti, si tunafanya mazoezi, tunacheza ngoma, piga deki, yani ndio zilikuwa issue zetu, kufanya mazoezi tu ya sanaa na nini, lakini swala la kushuti ilikuwa ni sahau. Umeona, mpaka neema ilivyokuja nikaanza kucheza na nini hivyo. Kwa hiyo changamoto nyingi, lakini kikweli sanaa ni nzuri na enjoy kwa sababu unafanya kitu ambacho nakipenda.
Okay. Kipindi chako kigumu zaidi kwenye sanaa ni kipi?
Ni kipindi kile ambacho yani ile ya kwanza ile. Yani zamani ilikuwa kucheza mpaka waangalie sura, una uzuri kiasi gani, na mimi nilikuwa nimetoka ushambani huko, kwa nimetoka kipindi hicho Mwakaleli huko, yani unavaa magauni marefu nini, afu mimi nimekulia kwenye dini, babangu mimi mchungaji. Kwa hiyo sasa unakuta wanakaa, yani mimi hata ile tu ile ya kusema unakuta wanasema binti unajitahidi, unajituma, unafanya usafi na nini, lakini sasa una sura mbaya. Yaani mtu anakuchana live, tunashindwa tukuweke kwenye nani gani? Hata usigeli sasa, usigeli hata nguo zenyewe huna, tutakuchezeshaje? Lakini unacheka cheka tu hii. Alafu Mungu saidiani, nilikuwa sikasiriki. Yaani changamoto mtu anakuchana live hivi. Lakini unakuta hata usikasiriki wala ni yani unacheka alafu unasema Mungu nisaidie, itafika tu wakati. Umeona? Kwa hiyo hata ile kusema chuki sijui unakasirika sijui nini, nilikuwa hamna. Kunyenyekea kwa sana, wewe ndio unakutukana unakuponda, lakini unanyenyekea au unacheka kama chizi. Unachokitaka utoke. Na kweli nilitoka.
Na walikuwa wanakuambia una sura mbaya, ni wasanii wakubwa walikuwa ni wadogo wadogo?
Si wasanii wakubwa, wadogo wadogo wa wapi, na wenyewe watakuwa ni kama kajambanani kama mimi tu. Yaani pale kipindi kile msanii mdogo hana kauli Kaole. Kwanza kucheza stejini na msanii mkubwa, yani ujue wewe siku hiyo unakuwa superstar. Yani kwa ngumu.
Kwa hiyo yani unakuta hata star mkubwa akikuongelea tu hivi, wewe dada, sijui hebu simama, sijui nini, yani unacheka cheka, yani unajisikia yani kama ushakuwa star kutambulika ndani ya Kaole. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana, kulikuwa na changamoto ngumu sababu mastaa walikuwa wengi, wengi wana vipaji, wengi wanajua. Sasa unasema mimi nimesimamishwa hata kama nimeongelewa vibaya, lakini hii ni neema kwangu. Kwa sababu mastaa wamekaa miaka 5, hata kusimamisha wengine hata jina hamjui, hata kutumwa tu na Mainda kanichukulie maji na kwa ngumu. Kwa hiyo ukitumwa wewe yani unafurahi kweli, anasema da, neema hii imekaribia.
Imekuja.
Hivyo.
Kiwewe, kipindi chako kigumu kilikuwa ni kipi?
Kwenye harakati za sanaa, kwa sababu kipindi hiko mimi nilikuwa ile kwanza kupata 20,000 kujiunga Kaole ilikuwa issue. Umeona, ilikuwa issue kupata 20,000 mpaka nikaenda kumfuata jamaa akaniazima 20,000, lakini Kaole kwa kuingia 20,000 kipindi hiko 2005, alafu 20,000 kama umebeba milioni hivi lazima usindikizwe na ndugu, familia kusindikiza, umebeba 20,000. Kwa hiyo nikapata ile 20, nikaenda Kaole nikatoa 15,000, 5,000 nikaibania kwanza, naangalia hali ya hewa. Umeona, unaweza kupiga interview ukafeli ukakimbia nyumbani ukaudishwa. Kwenda pale na kuta Kenova, Kebihindu nini ndio viongozi. Nikawapa 15,000 afu Kaole ndio mastaki wao. Je, napenya? Napenyaje? Kweli nikaingia pale kufanya interview. Mwisho wa siku nikapita. Kupita sawa unanidai kila wakati nikikutana na Nova anapita. Wewe 5,000 yetu wewe. 5,000 yetu malizie kwa sababu 15,000 umalizie. Basi nikaona hapa hapa naweza nikatoka. So mimi naangalia kundi la kunitoa. Hakuna msanii ambaye yeye hapendi kutoka, kuwa maarufu. Umeona? Kwa hiyo basi nikamalizia 5,000 yao. Lakini changamoto kubwa zile, mtu unaambiwa wewe una kipaji. Wewe huwezi kutoboa, unakatishwa tamaa.
Ukatishwa tamaa.
Yaani unajua unakatishwa tamaa.
Wewe bwana nenda kalime.
Wewe nenda kalime, wewe nenda kaigiza, utaigiza kwenye TV gani? Utaigiza kwenye TV yani.
Labda TV ya baba yako.
Sasa zile zinakuwa zinamnyong'onyesha, ilikuwa zinanyong'onyesha sana. Sometimes hata ndugu, familia, umeona kwa pwani amini. Lakini sasa hivi ndio wanakuja kuchukua hela sukari. Wanakuja sasa hivi wananiita mimi mzee, bosi, umeona, wananiita mheshimiwa, kiongozi, yani majina yote, mkuu wa wilaya, mimi diwani, au ndugu au diwani, mimi mjumbe wa serikali za vijiji, yani majina kibao. Baadaye kumbe nani mtoto wenu kumbe maarufu, unajua zile. Lakini changamoto zilizopitia sisi kama sisi, kama mimi ni ngumu, unajua ni ngumu kama sasa tulivyoungana mimi na Jembe hapa, yani ile mishale mingi, unajua ukiusimuone nyani ngwengwe kazeeka kapitia mishale mingi, kwa hiyo linywele linyani paka huku kumekuwa kwekundu huku, kapitia mishale mingi.
Ngumu.
Ndio sisi na Matumaini paka leo unatuuliza sisi hapa bado tupo na tuna program tunazifanya. Sisi hatujawahi kuachana hata mwaka huu mmoja. Sema tu kikazi tuliachana. Kipindi kile mimi nimeajiriwa East Africa, ni kwa tofauti, lakini tulikuwa tunakutana show zetu za mitaani, maharusi, sio mani tulikuwa tunafanya mpaka sasa hivi hapa. Mimi na Matumaini tuna maprogramu mengi ndio ambayo tunakuja tunafanya advertise yanakuja. Umeona, Matumaini na Kiwewe is back, wanarudi. Kiwewe na Matumaini wanarudi.
Yeah.
Umeona?
Leo nimeona mko Wasafi hapa na mmetoka Wasafi hapo, na bila shaka kuna mambo mazuri yanakuja.
Yes, kuna program ambayo ndio tumekuja kuonana na waheshimiwa.
Yani soon, yani watu wakae mkao wa kula, Mwenyezi Mungu akijalia uzima, kikaa sawa, yani kikaa sawa, mipango ikikaa sawa.
Mambo yakikaa sawa.
Kwa sababu bado tuliache so wasemaji, kwa sababu tuna viongozi wetu ni wasemaji, lakini chochote kinaweza kutokea ni dunia hii, kwenye dunia hii ya Tanzania chochote kinaweza kutokea, afu kikawa ni burudani kabisa kwa wananchi, yani wananchi wataenjoy, afu tumekuja vizuri kwa sababu tumejipanga, afu tuna hasira, unajua zile hasira zile kama chui yani kakatwa mkia yani.
Za kukaa muda mrefu.
Kwa sababu jembe langu hapa na mimi tunaelewana.
Watu muda mrefu, mmepotea, mmepotea. Sasa tunataka Mungu akisaidia tunataka tuchomokee Wasafi.
Nataka mtokee Wasafi.
Kama kawaida.
Kwa nini Wasafi?
Basi tumependa, unajua hii TV ya vijana, unajua TV ya vijana harakati nini. Basi tumependa tu, kama Mungu akisaidia mambo yakakaa sawa, basi naweza tukachomokea hapo.
Kwanza nachosema ndugu mtangazaji, yani kwanza kituo kisafi, wafanyakazi wenyewe wote wasafi, na sisi mimi na Matumaini ni wasafi.
Vijana wako active.
Hata komedi yetu ambayo inatarajia kuja ya kiusafi, Kiwewe kavaa suti, Matumaini kavaa suti, yani ya kiusafi.
Ya kiusafi. Nimevaa suti?
Suti si umeshaona dela wewe? Eti refu wewe fundi gani anakushauri dela ya suti?
Sina dela.
Umeona? Kwa hiyo kaenda kulipiga suti kalibana kati imekuwa huku mguu na huku mguu, eti yeye ndo anasema suti. Kwa hiyo ndugu mtangazaji wa Bongo5, yani wananchi wetu wanaotupenda watufuatilia wakae mkao wa kula, na maswali mengi yamejaa mtaani. Kiwewe ni Matumaini ni wapenzi?
Yaani hiyo majibu watu watakuja kuyapata kama Kiwewe na Matumaini ni wapenzi ama sio wapenzi, wameoana maki kama hawajaoana maki wasema wewe wameoana sasa wewe wameoana.
Naomba tusiongelee hilo kwanza.
Kwa hiyo Yani tunaongea kwa sababu gani? Ndio watajua. Watajua, wakae mkao wa kujua.
Wa kujua, of course. Wakae mkao wa kujua maana maswali mengi, kweli mmeoana hizi nani kwani sisi
Ndoa siri siri.
Wewe utawaambia we change motion kwa sababu sisi tupo full management.
Tutawaambia tu ikifika wakati watapata taarifa zote. Tu change motion hapo tuongelee.